Spotlight.
Tuna story kutokea Plus One, nazungumzia Marekani ambapo Drake licha ya kusemwa sana, licha ya kupigwa mawe sana, nazungumzia zile comments mbaya mbaya kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kumkimbia Kendrick Lamar. Walikuwa wakidisiana hawa, lakini baadaye Drake akaingia mitini. Ameonekana akienjoy siku ya Canada, yani Canada Day, na ameonekana akienjoy maisha yake, wala hajali yale ambayo yanaongelewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii hapa ni video clip kutoka kwa ndugu yetu Drake na namna ambavyo amekuwa akienjoy Canada Day. Huyu ni Mkanada ambaye aliamua kwenda zake Marekani kama Justin Bieber na kufanya muziki na kuendelea kutengeneza pesa nyingi sana.
Spotlight.